Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, siku ya jana mimi nilikuwa bumper to bumper na Harmonize. Kila alipokuwa na posti na mwangalia, alipokuwa anaenda ku comment na mwangalia, na nilikuwa macho sana kwenye ile posti ya Diamond Platnumz aliyomposti Harmonize. Nilikuwa nasubiria kuiona comment ya Harmonize pale, lakini cha ajabu ni kwamba Harmonize amegoma kabisa kwenda ku comment chochote kile kwenye ile posti ya Diamond Platnumz, na wala hajaonyesha ushirikiano wowote kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuamua kumtakia baraka na kuwataka watu wa isupport album ya Harmonize Afro East. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeona hii kwa Diamond Platnumz baada ya kuposti cover yenye ngoma kama 18 zote, then kuandika ujumbe mzito pale chini, lakini Harmonize ameshindwa kabisa kuonyesha ushirikiano. Ebana, hii ni moja kati ya posti ambayo imepata comments nyingi sana. Huwezi amini, up to now ina comment zaidi ya 22,000. Haijawahi kutokea comments zaidi ya 22,000. Mambo haya waga nayaonaga mara nyingi sana kwenye peji za wenzetu kule, lakini this time around nimeyashuhudia kwenye peji ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa. Ndugu zangu wazungu wanasema for the first time. Watu wengi sana wameongea mambo yao baada ya Diamond Platnumz kumpost Harmonize, akiwemo Mange Kimambi. Pia H Baba amefunguka mazito. Yeye as you know huwa yuko against Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi. Ila Mange Kimambi yeye ameandika ujumbe ufuatao: mdogo wangu, onyesha mapenzi kwa mtu kwa vitendo na sio ili tu ujisafishe kwa jamii. Na ndio maana ukimwongelea Kiba vizuri huwa anawaka moto na kukuita mnafiki. Sasa unampostije Hamo kwa Insta yako, alafu mtu akiingia Wasafi TV na radio hakuti hata posti moja ya event ya Hamo? Yani as far as Wasafi is concerned, jana hakukuwa na event kubwa, yani Wasafi wako kimya. It doesn't make any kind of sense. Yani hapa unakuwa una prove maneno ya Kiba kuwa nyuma ya pazia unamharibia sana, ili mbele ya jamii ila mbele ya jamii unataka kujionyesha kuwa wewe huna tatizo naye. By the way, sio lazima umsapoti mtu, inawezekana alikukosea sana, ila kama ni hivyo hakuna haja ya kuwa mnafiki na kuweka kaposti. Ila mimi nakuelewa, this is a business move. Hutaki public ione kuna tatizo kati yako wewe na Harmonize, sababu umejifunza kutoka kwa beef ya Ali kuwa ujue na beef na mtu ni unampandisha chati balaa. Ila ushauri mdogo tu, kama kweli huna tatizo naye, jana ilibidi Wasafi wawepo kwenye event kama media zingine. So Mange Kimambi hapo mwishoni anasema kwamba Diamond Platnumz akiwa na beef na mtu, yeye kwake haimsaidii sana, ila inamsaidia huyo mtu ambaye ana beef naye. Siku zote Diamond akiwa na beef na mtu, basi huyo mtu lazima pande. Hata mimi leo Middle Simba nikiamua kuweka beef na Diamond Platnumz alafu nikaanza kumponda, basi lazima nitapanda. Sio maneno yangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Mange Kimambi. Ebana, so kila mtu ameongea neno lake baada ya Diamond Platnumz kumpost Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa na kuwataka watu waisupport albamu yake ya Afro East, lakini kuna watu wengine wamekuwa na mitazamo chanya na watu wengine pia wamekuwa na mitazamo hasi. Mtu kama H Baba na kuanza kumponda Diamond Platnumz, kitu ambacho sidhani kama ni kizuri sana, kwa sababu yeye ameonyesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanahitaji kukiona. Unajua siku zote tumekuwa tukisikia au tumekuwa tukiona wasanii wakitaka sijui umoja, wasanii wakitaka sijui vitu gani, lakini huo umoja hawauonyeshi kwa vitendo. Diamond kaonyesha kile kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wakikilalamikia. Oh, tunataka sijui umoja, tusitengane, tusapotiane, lakini Harmonize ameshindwa kabisa kwenda kushow love kwenye post ya Diamond Platnumz na kuamua kukausha, mpaka sasa hivi amekausha. Au ndio hivyo pia na yeye anahitaji mgogoro kati yake yeye na Diamond Platnumz uendelee kuwepo. I don't know, lakini sidhani kama jambo ambalo amefanya Harmonize ni sahihi, cause namuona kabisa online na hapo Diamond Platnumz amemtagi kabisa ili aweze kuona, lakini ameshindwa kabisa kwenda kuonyesha support. Tumeona comments za watu wengi sana kwenye post ya Diamond Platnumz, mtu kama Professor J, watu wenye heshima zao, Shilole, Shetta, Jux na watu wengine kadha wa kadha wakimpongeza Diamond Platnumz kwa kitendo hicho ambacho amekifanya. Japo kuna baadhi ya watu kama hao still up to now kama H Baba umemponda Diamond Platnumz kwa kitendo ambacho amekifanya. Angekaa kimya pia ingekuwa tabu, amemposti pia imekuwa tabu. We don't know which is which, lakini ndio binadamu jinsi tulivyo. Wewe kwako wewe Pia niachie maoni yako. Kuna mwanafamilia mmoja wa pale WCB Wasafi pia ametia neno baada ya Diamond Platnumz kumposti Harmonize, anaitwa Isa Azam. Sikilize hapa, jina langu naitwa Middlesimba.
Wana Makonde Wasafi. Kwa hiyo Makonde ungemjulia wapi bila Wasafi kaka? Ndio maana ngoma yake ya kwanza kabisa kwenda hewani na kumpeleka juu bado bado. Bado bado bana, Mondi alimwambia nikitia mguu hapa nikigeuka nageuka. Tutavaa sare, tutafanya hivi na hivi. Na nitahakikisha watu, oh, Harmonize hajui kuimba, so BSS sisi hajui kuimba, so nini? Msanii huyu anaimba mga Diamond. Mondi akamwambia tulia nisikize mimi. Mimi ndo Diamond Platnumz. Nitahakikisha dunia inasimama. Na Mondi akamwambiaje? Itafikia hatua, Mondi aliongea miaka 7 nyuma. Itafikia hatua mimi watanishindwa, wataanza kunifananisha na wasanii wangu. Imefikia hatua Diamond akili kubwa. Itafikia hatua mimi na wasanii wangu tutaambiwa msanii wangu ni zaidi. Itafikia hatua hiyo, na imefikia hatua hiyo. Msiojielewa, poleni sana. Ila wasanii ambao mmeachwa doro na washabiki wenu wote sasa hivi wanamshabikia Harmonize, poleni sana. Huu ni msiba mkubwa, inna lillahi na inna ilaihi, msiba mkubwa sana, mmekufa kabisa. Wasanii wengine ambao mmekuwa mkifanya kubwa kubwa, mmekufa. Tumewaletea bomu kidogo. Kawaida ya Marekani anakutumia zile chawa afu na bomu kidogo. Tumewaua kabisa. Tuma chawa Harmonize, ua kabisa, vunja. Hapo sisi kuna mambo yetu. Kila mtu afanye yake. Kila mtu afanye yake. Makonde mdogo wetu wa love safi, fanya kazi. Maagizo ni yale yale. Unaiga vizuri hata ukiiga, wewe iga hivyo hivyo. Shua jana umeiga sana, kila kitu umeiga vizuri sana. Kwa sababu ni maagizo yale yale, endelea kuiga vizuri, hakuna pale hamna jipya, tunashukuru. Lakini ukimshabikia Harmonize unamshabikia Diamond. Kuanzia kuimba, kucheza, nini, njia zote zile ni Diamond. Kwa hiyo ndugu yangu usijiongope, baki na msanii wako wa zamani ambao hajielewi. Baki na msanii wako ambaye hajielewi. Ile ukitaka upoaji nini, njoo bana kwa timu Wasafi. Timu Wasafi bana ni WCB. Ndio ni timu ambayo ina kubwa, ina nguvu kubwa. Na Harmonize mkono wake mwisho, mkono Harmonize hapa kachora Diamond Platnumz. Alafu kuna sehemu nyingine nyuma ya mgongo kwa chini katika Diamond Platnumz. Kwa hiyo na ukibisha ili mwambie Harmonize nipe simu yako afu niangalie chat zako na Diamond. Wewe si mwanao Harmonize? Naomba simu yako niangalie chat zako na Diamond. Simba. Eh bana, ai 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 ai, kweli watu wamesanda rafiki yangu. Ah! Redio zote zinaungana. Ai rafiki yangu hatari sana, hatari sana, hatari sana. Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Ah! Poleni sana. Poleni sana, poleni sana, poleni sana, poleni sana.
Chafya tena. Unajua nimestuka sana. Sikia, mipango yenu, kila mnachotaka kufanya tumewastukia. Ngoja niwaambie kitu. Nyie ndio mlisema Konde afiki mbali. Nyie ndio mlisema Konde hawezi kufika popote. Mipango yenu yote tumestukia. Eh bana, unakaa na watu unasema wewe ni muungwana. Wewe sio muungwana ndugu. Wewe sio muungwana. Yaani kiukweli mimi nataka niongee jambo moja zuri sana. Kupost album sio kwamba ndo namkubali mtu. Umeposti kwa sababu umezidiwa. Konde Gang for everybody mzee. Yaani watu wachache lakini ni hatari, watu wanafanya kazi. Wanafanya kazi. Watu wamenyooka mzee. Mimi nilikuwa nasikia sikia tu. Konde hawezi kusogea, Konde hawezi kufanya kitu chochote. Hapo ndo kaisha feli. Msanii katoa wimbo wa kwanza unaitwa Uno. Ulisupport kitu gani? Moja. La pili, hainistui. Ulitoa support gani? Alipotoa singeli, mama mama mama, huyo kapotea kabisa. Yaani huyo maneno yakaanza, timu zikaanza kumshambulia. Albamu ya jana, uzinduzi ule shughuli. Hapo hiyo albamu niliyosema mimi ndo nimetolea tuzo, ndio album bora. Ndio album bora. Lakini kwenye ungwana turudi pale pale. Unapomsaidia mtu simombe pesa. Mimi nataka nikukubali sasa. Nataka nikukubali, rudisha hela zake. Mimi nataka nikukubali wewe, nijue ni muungwana, umeposti kwa nia njema. Rudisha pesa za Harmonize, zirudishe zote. Alafu sema ni kijana wangu, Nimeamua kumrudishia pesa zake kwa sababu nampenda sana. Albamu yake ni kali, albamu ni bora, na mimi nimeikubali. Pesa zake hizi hapa. Na wewe njoo peke yako. Tunakukaribisha, njoo usaini Konde Gang. Baada ya mimi kusaini Konde Gang, watakiwa usaini wewe ndugu yetu kabisa, ndugu yetu tunakupenda sana, njoo usaini huku. Ila wale wengine usije nao. Usije na mtu huku, njoo peke yako usaini huku, tunakukaribisha. Konde Gang for everybody. Konde Gang ni hatari mzee. Roho smart zipo huku, hatuna chuki na mtu, tuko huku. Rudisha pesa za kijana, tuendeleze kazi, tukuheshimu. Pesa za milioni 600 ndogo, milioni 600 pesa nyingi sana. Alafu kwenye kumsainia tena, kusaini ili aendeleze kazi yake ilikuwa shida, karibia miezi miwili tu, mara umejivuta hivi, mara hivi, mara tusiishi hivyo ndugu, tusiishi hivyo, tusiishi hivyo. Muungwana, vitu kama hivyo. Milioni 600 hivi kwa mfano ningedawa mimi milioni 600, maskini ya Mungu, sio ndogo. Hem, nianze milioni 10, milioni 20, milioni 30, 100, 100.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.